Mimi natamani uniambie kwa hali tulivyo ambayo iko sasa kwenye siasa, unadhani CCM inaweza ikaja kutoka madarakani?
Hebu rudia swali.
Unadhani kwa hali iliyopo hivi sasa ya siasa, CCM unadhani kuna chama chochote ambacho kinaweza kaja kuitoa madarakani? Kwa sababu mpaka sasa hivi miaka 62 kama sikosea au 61 wako madarakani.
Kwa kweli niseme tu kwamba inawezekana kabisa. Kama KANU ilifutika kabisa wala uisikii tena. ANC, chama cha Mandela, kimekaa takriban miaka 80 na lakini kimetoka kwa sababu kile kimeanza toka mwaka 1920 na kitu. Lakini ni kama kimetoka kwa sababu saizi imebidi kifanye mazungumzo ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na chama kingine. Kwa hiyo possibility kubwa ni kwamba uchaguzi ujao kinaweza kikatoka kabisa. Kuna vyama vingi tu.
Lakini kwa Chadema mmeahidi sana, yani kila mwaka kwamba tunaweza tukawatoa, lakini mwisho wa siku tunaona mambo yale yale.
Ndio sababu nakwambia.
Tutumie njia gani? Yaani mtumie njia gani ili tuweze kuhakikisha CCM labda hata kwenye upande wa bunge, madiwani na nini, mnaweza kupata vitu vingi. Shida ni nini? Kwa sababu tukiona kila siku ni mambo yale yale. Shida ni nini?
Nakwambia hivi, shida kubwa iliyopo ni kwamba CCM kama nilivyosema ni chama dola. Ni chama dola.
Kwa hiyo kutoka ni shida.
Unapokuwa na sikiliza nikwambie, ndio naenda huko, ni chama dola. Kwa sababu tumeshajua ni chama dola, njia pekee ya kukiondoa ni wananchi ku raise up. Ni wananchi kuelimika na kujua kwamba hiki ni chama dola, kimetutesa kiasi gani, wakaungana na vyama vya upinzani. Au wao kama wao. Umeona yaliyotokea Kenya. Umeona yaliyotokea Kenya. Pamoja na nguvu yote ya chama kile cha bwana nani huyu Ruto, lakini umeona yaliyotokea. Kwa hiyo na Tanzania pamoja kwamba hakufanya yale maandamano hayakuwa ya chama chochote cha siasa, ni wananchi walilipuka. Kwa hiyo na Tanzania itafika siku maisha yanavyozidi kuwa magumu, watu wanakosa ajira, alafu wanaona ni kikundi kidogo tu cha wana CCM wachache wako pale ndio wenye kumiliki uchumi wote wa nchi. Iko siku itafika chama hiki kitatoka madarakani. I'm telling you. Ni wananchi tu,
Kwa maneno au kwa feelings za wananchi sasa, kwa nguvu za wananchi kwa CCM.
kwa nguvu za wananchi. Ndio sababu sisi falsafa ya Chadema ni nguvu ya umma. Tunataka madaraka yote yawe kwa wananchi, sio kwa mamlaka ya wale wenye madaraka, hapana. Na ninaamini kwa kupitia hivyo tutashinda. Tatizo kubwa liloko ni huu kitu kinaitwa sasa hivi uchawa. Uchawa ulioingia, wanapoona mahali kuna watu wanataka kuraise, wanapelekewa ama polisi au wanapelekewa rushwa, mambo yanapoa. Kwa hiyo itafika mahali na hawa pia wenye silaha, hiyo dola yenyewe nao watageuka, watakuwa upande. Kwani yaliyotokea Ivory Coast, yaliyotokea Burkina Faso yalikuwaje? Hivyo hivyo. Yaani anaweza akatokea mtu mmoja akatokea na kundi lake wenye nguvu, wananchi wakaungana naye. Wananchi ni wengi sana, polisi ni wachache sana. Kwa hiyo wananchi wakishaelewa hili jambo, wakipata mtu wa kuelimisha vizuri, tukatoka sasa, tunatoka in mass, ni watu wengi wanaenda wanashambulia mahali au wanaingia, ukifika Ikulu hawatoki pale. Haya mambo katiba mpya inapatikana. Yeah.
Kulikuwa na tulianza kwenye issue ya katiba mpya, lakini tume ya uchaguzi. Lakini kwa uelewa wangu tunaenda kwenye uchaguzi mwaka huu. Unadhani kuna kitu gani ambacho unadhani tuboreshe zaidi?
Sisi tumeshasema, viongozi wangu na mimi mwenyewe naungana nao kabisa. Tumesema kama hakuna mabadiliko, ndio sababu hata alivyoniuliza swali nimesema bado tuna bunge, tuna vikao vya bunge viwili vinavyokuja, cha mwezi wa kwanza na cha mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunasubiria kwamba kwa sababu kuna utaratibu, lazima mswada uende bungeni, mswada ukienda bungeni ujadiliwe, ambao utakuwa ni marekebisho, ndio hayo tunayaomba, tunatege vinatosha.
Vinatosha hivi vikao vya ambavyo vimebakia?
Mimi ninaamini kama kuna nia ya dhati, na hii ya Mama Samia alisema 4 R's, mimi naamini kwa sababu kuna hiyo moja ya reforms ambayo mimi ninaamini kabisa hii reform anayoisema ni pamoja na hayo. Kama haitafanyika basi bunge linaisha mwezi wa 6, kuna mwezi wa 7, wa 8, afu tuna uchaguzi. Basi hapo katikati tutakuwa na maneno mengi ya kuongea, tutakuwa na maneno mengi ya kuongea na maneno mengi ya kuhamasisha wananchi kuelekea uchaguzi.
Okay, hebu nisaidie hili. Wale wabunge waliokuwa wa kwenu wa COVID-19 wanasema. Hivi sasa kwa wewe tu kwa kawaida mnawasiliana au mnapigana simu nini na nini kinaendeleaje?
Bahati mbaya sana mimi sijakutana nao. Sijakutana nao isipokuwa nataka niseme tu wazi.
Lakini namba zake tunazo kwenye mfumo.
Kwa mfano Halima amefiwa na mamake, mamake ni mwalimu, ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu, lakini alikuwa ni mwalimu wa watoto wangu. Watoto wangu kabisa wa kuzaliwa, kwa sababu mimi niko chuo kikuu pale na yeye alikuwa anafundisha shule ya msingi Mlimani. Kwa hiyo mimi nilienda kwa mama yule kama rafiki na nilikutana na Halima. Yeah.
Lakini sijawahi kukutana na wengine.
Hata kukupigieni simu.
Hapo hapo nataka niongezee. Nyinyi ni chama cha siasa. Kwa maana kwamba chama chochote cha siasa mtaji wake ni watu.
Ndio.
Ina maana unapokuwa na watu ndio mtaji rasmi.
Ni kweli, ni kweli.
Lissu juzi wakati anazungumza niliona kwenye interview moja akasema kwamba alishawahi kukutana na kiongozi wa dini. Yule kiongozi wa dini akawa amemwambia kwamba kwa nini mheshimiwa msiweze kuwasamehe hawa kina Halima Mdee? Akawa amezungumza kwamba yale ambayo yeye ameyazungumza. Nataka nikuulize wewe Mheshimiwa Susan Lyimo, ikiwa kama wanachama ni sehemu ya mtaji kwenu, hauoni kama kuna haja ya kuweza kuwasamehe hawa kina Halima Mdee?
Ni kweli swali la msingi, lakini swali la msingi na mimi naweza kuwauliza, mtu aliyekosa anasamehewa bila kuomba msamaha? Hilo ndio swali langu. Hawajaomba msamaha. Mimi I believe so kwamba kama mtu hujaomba msamaha unasamehewaje? Na nafasi walishaipewa wakati wa bara.
Lakini wakija kuomba mtawasamehe kwa maana.
Nasema nafasi walishapewa. Wakija si watakuja? Kama wakija si watakuja kuomba? Wataomba. Yeah, na katiba yetu iko wazi kwamba mtu aliyefukuzwa wanachama anapaswa kufanya nini. Yeah, kwa hiyo mimi siwezi kuwasemea, lakini hiyo rumu ilikuwepo, ninaamini bado ipo. Yeah. Yes.